Habari za muda huu, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sauti Yangu TV, popote pale ambako unaendelea kutusikiliza kwa sasa. Wacha tuanze habari zetu na habari za huko Ilakala. Mtu mmoja, baba wa familia anayeitwa kwa jina la Lokaba, amepotea ndani ya ziwa Tanganyika mwanzoni mwa wiki tunayo katika kijiji cha Ilakala, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi. Kwa mujibu wake mkuu kiongozi wa kijiji cha Swima, Bwana Musa Swima, ameonesha kuwa Muwanga alienda kutegua makira bila kurudi nyumbani kwake, tofauti na ilivyokuwa desturi yake, kama alivyoeleza kutoka huko Swima.
Kuhusu hapa kijiji chenye kuwa pembeni yangu, kijiji cha Ilakala, baba mmoja wa miaka zaidi ya 60 pale jana alipotea maji na mpaka hivi ndo bado hajaonekana, lakini hivi ndo bado watu wangaiki wanashughulikia kutafuta. Alitoka kwake mida ya masaa 10 kuelekea maji kwenda kutegua makira kwa ajili yeye ni mvuvi. Alitega makira yake na saa 4 ya mchana pale jana. Ilipofika magharibi masaa 10 akakamata kasia kasema anaenda kutegua, mpaka hivi ndo bado hajaonekana. Familia pamoja na wajirani pamoja na kamati ya wavuvi kafanya jitihada ya kwende na tafuta wakafanikiwa kupata nani mtumbwi, wakafanikiwa kupata mtumbwi, lakini hii mtumbwi ilikuwa imezama. Na hivi mpaka hivi ndo bado kabisa mwili hujaonekana na watu hawajajua kama ni nini. Hiyo ndio taarifa ni kutokea hapa.
Na alipoulizwa ikiwa eneo hilo kunakuwa kunapatikana wanyama wakali wa ndani ya ziwa Tanganyika, Musa amejibu yafuatayo.
Unaona mamba wapo katika ziwa Tanganyika, vilevile viboko wapo katika ziwa Tanganyika, wapo wote hapo nani wote hao wapo na ndio hivyo. Na wakati yeye alienda, unajua kama pale jana kwanza pale yaani kwanza juzi yake mpaka pale jana wa Atedo walifanya nani msaada kwa wakimbizi na watu wako na kamata nani kidogo kidogo, na pale jana ndo tuliuliza, ikaonekana kama alikuwa akikamata, yaani ikaonekana kama alikuwa anakamata kidogo, alikuwa anakamata kidogo na akaenda maji. Yaani kwa sasa hivi vyombo vya usalama yaani vinaendelesha nani uchunguzi, na hiyo uchunguzi kuanzia nani PNC na wengine watu wa usalama wakishirikiana na komite ya plage vraiment yani na familia yani unaendelea. Sura ni kuonyesha, inaonyesha kwamba mtu atakuwa amekufa, mtu atakuwa amekufa kwa ajili alilaga kunyumba ya kwamba anaenda kutegua makira na yeye na mtumbu wake. Na sasa leo watu kwa kwenda wanatafuta wanakuta mtumbu mbo huko ndani ya maji na mtumbu unajifunikia, ndio hivyo. Na makira yenyewe yani alikuwa ndo bado hajategua, lakini kizira cha makira kilionekana na familia ikasogota ile makira, lakini mtu mwenyewe mpaka hivi ndo bado hajaonekana.
Zaidi ya watu 20 wameachiliwa uhuru kisha kulipa kila mmoja pesa 100,000 za Kongo. Hawa wamezuiliwa na baadhi ya vikosi vya wazalendo kisa kuwa ni kabila la Washi. Kwa jambo hilo, shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hilo la Kivu ya Kusini lalahani vikali kitendo hicho cha kuchukulia kila raia wa Kishi kuwa anahusiana na M23. Udhibitisho huo ni wake Mafikiri Mashimango, mratibu wa muundo huo, na ambaye ameonyesha kuwa hali hiyo yaweza kuleta mzozo mkubwa wa kikabila kwa siku za usoni. Huyo ametoa mwangaza kwa hali halisi ilivyokuwa.
Bwana Joyce, par rapport na swali, acha nikwambie que jana manœuvre des véhicules zilikuwa natoka mu ville ya Uvira et se diriger dans la plaine.
Na ilikuwa na 17, palikuwa gari moja ilikuwa na 17 passagers na ingine ilikuwa na 18 passagers, et dans les 18 17 c'était wote ba mingi balikuwa ba Mushi. Mais arrivé kuka ya Kala hapa Kagando, bakabloquer, bakashimamisha zile gari et puis bakashimamisha wale ba Mushi bote na bakabafunga fasi moja banaita panakuwa kabari kama wanaitaka Kivu Plus, bakabafunga de 9h pagi silifika ma 18h 19h, bakakuya tuita d'abord ba chauffeur bakabafunga na ile gari mbili bakaifunga. Be balifunga ce sont des bazalendo, bakaifunga, motif hakuna, soit disant que ni bamushi ba sont considérés comme des complices de M23. Mais quand même à notre niveau, parce qu'il faut kusignaler kama au moins kila mushi alilipa 100 000 francs, 100 000 francs, à peu près total ma plus de 34 millions de francs congolais. Allez-y comprendre kama ile hali ina c'est une désolation totale. À notre niveau comme nouvelle civile accessible de la province, tulialerte ba autorité jana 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 jana, on a alerté les autorités militaires que civiles par quoi ma intervention, et pour le moment je parle qu'ils sont libres, à moins que dernière minute par quoi changement, mais je vous dis que bameko libre. Et là tunaendelea kuendelea kulutter ile, parce que ukiangalia plaine leo ya Ruzizi yote, dossier Mushi inakuwa kama cope. Or tuko période ya mubaya sana, c'est une période iko tellement compliquée, on a besoin de tout le monde na tuache ma principe ya kugénéraliser. Haiko parce que mafikiri ni Mfuliru anafanya kosa il faut dire que maintenant Bafuliru wote wanakuwa babaya. Haiko maerere ya Mushi umoya ndio maintenant que bamushi wakuwa na subir ile ma vitu vile. Donc voilà le message.
Na upande mwingine ameongeza kuwa viongozi wa kiserikali wa jimbo hasa wale wa kijeshi mjini Uvira wameingilia kati ili raia hao wapate kuachiliwa uhuru. Masimango Hamisi amerejea mara tena.
No rapport yabo ilikuwa d'abord mzuri, nashukuru parce que après avoir alerté toutes les autorités, il y a eu intervention de la part des autorités, mais aussi il faut kuambia kama tushaandika déjà barua pour alerter ça, pour quand même les bangine watu wakuwe traité comme kisi wanatraiter bangine. Isikuike mu plaine baanze traiter parce que ni Mushi anapita kuanza kumtracasser, haiko kwa intérêt ya parti ya Sud Kivu. Hatuna besoin ma conflit, tuko besoin yenyewe de tout le monde pour que tuangalie kitu tutafaire face na avancée ya M23. Naweza kuambia kwamba attaque nouvelle civile tuko m consultation, tuko na sensibiliser na conscientiser ba seigneur de guerre bote ba bazalendo pour que ba prendre zamir kama la question ya Mushi haiko question ya poursuite, ni question ya kuangalia kisa kutumia pour l'intérêt général.
Tuangazie pia habari zetu hizi na habari za huko Rutshuru. Ni takriban miezi 5 sasa walimu wa eneo la Rutshuru na Masisi, hasa wanaolipwa kupitia shirika la Caritas, hawajalipwa mishahara yao. Kwa jambo hilo, malida wa eneo hilo wameomba kwa wakuu viongozi husika na walimu kuingilia kati kwa swala hilo. Akizungumza na chaneli yako, Bwana Eme Mukandambusa, mmoja kati ya malida wa eneo hilo la Rutshuru, amesema kuwa walimu wa eneo hilo wanapitia wakati mgumu, hasa pale wanapokuwa kikosa pesa za kukizi mahitaji ya familia zao. Eme Mukandambusa ameomba pia kwa wabunge wa kitaifa kuvalia njuga swala hilo ili lipate ufumbuzi.
Walimu wa tarafa ya Rutshuru na Masisi hata vile Nyiragongo na Goma imekuwa sasa miezi 5 na hawapate mshahara yao, na hii inafanana kutokana na gisi mji wa Goma ulikamatwa ndani ya mwezi wa kwanza na waasi wa na mgambo wa M23. Kwa hiyo benki zilifungwa Goma na vile vile Aeroport International de Goma iliweza kufunga, na hiyo inapasha kuwa shida, lakini kuna shirika ambayo inafanya hiyo kazi ya kugawanya mishahara kwa walimu wa Rutshuru, Masisi nafasi nyingine, inaitwa Caritas Goma. Na hii Caritas Goma ni shirika ambayo inakuwa chini ya Eglise Katoliki. Ni kusema tunakosa kama ni nini inaendelea, mshahara ya walimu iko bloke wapi, inakwama wapi? Kama ni kwenye gouvernement, kama ni Caritas Goma imebloke hiyo mshahara, wameshindwa kugabula, ni hiyo tunataka tuulize tu. Tangu mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa tano walimu hawajapokea hiyo pesa. Miezi 5 bila kulipwa ni shida sana kwa walimu wetu ambao wanaishi maisha ya kupanga, wanapanga nyumba, wanaishi kwa taux du jour. Maana tulikuwa tunaomba wa député national wenye wao Kinshasa waone gisi ya kutatua hii shida, kuona kama hii pesa ya walimu iko wapi. Tunakuwa vile vile na wasenatere wanakuwa Kinshasa, tunakuwa vile vile na waministre waangalie Gisi watafuatilia hii mshahara wa walimu isipate kupotea, wala kama gouvernement hayaitoa tukue tunajua tu. Ni hivyo tu, walimu wanakuwa ndani ya mazone kwenye kunakuwa adui ya M23 na hawawezi kufanya greve, hawawezi kulalamika ili wasipate kupata na shida. Ni kusema wadepute, kazi yenu Kinshasa ni hiyo, tunawatuma muulize, mfuatilie, tujue pesa ya walimu imekwama wapi. Wasenater na waministri na wamandatere wengine wanaokuwa Kinshasa, mtusaidie sana kujua pesa ya walimu wa Rutshuru Masisi miezi 5 imekwama wapi. Hiyo ndiyo tunataka tujue, kwa sababu mtu hawezi tumika miezi 5 na hapate mshahara. Na ingine ngambo, watu wengi wanazoea kujitatulia tu mashida. Wadepite wakafanya mwezi moja hawalipwe, wanalalamika. Wengine watu wanalalamika, walimu wamebaki chini. Tunaomba mutetee walimu huko mahali mnakuwa, ili mshahara yao tujue imekwama wapi na iweze kuwafikia.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo hatuna la ziada. Tunathamini sana kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusii mara tena kusambazia wengine habari hizi. Tunakutangazia matangazo haya kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatuna la ziada, tukutanane baadaye panapo majaliwa.